Nafasi ya tano ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara inashikiliwa na Tabora United waliocheza mechi 14. Azam FC wapo nafasi ya kwanza licha ya kupoteza mchezo wakiwa wamecheza michezo 14. Simba nafasi ya pili, Yanga wapo nafasi ya tatu, Singida Black Stars nafasi ya nne. Bwana, tuachane na mambo ya msimamo, ngoja tumzungumzie Heritier Makambo ambaye hii leo amefanya balaa kubwa kwelikweli, amepeleka kilio kwa Azam FC, na hapa nazungumza kutokana na namna ambavyo alikuwa akicheza. Miongoni mwa mambo ambayo kwanza amekuwa amewastaajabisha wengi ni namna ambavyo kocha wa Tabora United alikuwa hajaanza na mchezaji pacha wa Makambo. Hapa namzungumzia Yacouba Songne, miongoni mwa pacha ambazo zimekuwa zikifanya vyema kwa hivi sasa kunako timu ya Tabora United ni Makambo na Yacouba. Nikwambie tu kwamba Heritier Makambo ni mchezaji ambaye aliwahi kupisha, amepita Yanga na amekwenda kule Tabora United, lakini Tabora United miongoni mwa timu ambazo zamani watu walikuwa hawatarajii kushuhudia kama ingefanya hivi, lakini hichi ambacho anakifanya Tabora United unaweza kusema unawafananisha na Reli ya Morogoro aliokuwa kiboko ya vigogo. Amemfunga Azam FC ambaye amemfunga Yanga, lakini Tabora United hapo hapo bwana anakuja kumfunga Azam na amemfunga pia Yanga. Makambo hii leo amefanya mambo mazuri kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza alikuwa ni mshambuliaji mwenye utulivu wa hali ya juu, nje ya kuwa na utulivu mkubwa, lakini pia alikuwa akiwachachafya ama akichachafya safu ya ulinzi ya Azam kwenye mipira ya counter attack, kwa maana ya mipira ya kushambulia. Ukitazama mabao mawili aliyoyafunga, unaweza ukasema kabisa kwamba sio mabao yale yeye na kipa. Bao moja la kichwa, lakini lile bao lingine ambalo alimtambuka beki na kupiga shuti akitokea pembeni. Japo wapo watu wamepeleka lawama kwa golikipa wa Azam FC kwamba hii leo huenda baadhi ya magoli amepelekea yeye yatokee. Tuandikie kwenye maoni hapo chini ukitueleza, je, unafikiri ama unadhani hii leo shida ilikuwa wapi haswa kwa Azam FC kupoteza mchezo, lakini Tabora United inatarajia pia kwenda kucheza mchezo dhidi ya Simba Sports Club, Lunyasi wekundu wa Msimbazi. Tunahitaji utueleze na utuambie, je, Tabora United ni mechi ambayo ni timu ambayo inakuwa tishio kwa kiasi gani kwa hivi sasa? Unatarajia pia mchezo ambao na Simba anakuja kufungwa na kucheza, je, utaiona Simba inafungwa na Tabora United ama la? Lakini pia Tabora United kwa hivi sasa imeingia kwenye vichwa vya watu kutokana na namna ambavyo ilivyoanza, watu wengi hawakutarajia wala hakutegemea. Lakini pia tumepata kushuhudia Feisal Salum Abdallah akiwa ameshangaa kwelikweli kile ambacho kimetokea na kile ambacho kilitokea pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni miongoni mwa yale ambayo yalikuwa ya tofauti. Nje ya hapa nikukumbusha pia kuhusiana na Tabora United, maajabu ambayo alikuwa akiyafanya. Ukikumbuka vizuri kwenye mchezo wa Tabora United dhidi ya KMC kuna ahadi zilitolewa nyingi, lakini hatimaye mambo yakawa tofauti. Christina Mwagala, afisa habari wa timu hiyo bwana, yeye pia amekuwa akizungumza na kutamba mara kadhaa, japo haijawa bayana siri ni ipi inayofanya Tabora United waendelee kuwa imara kiasi hichi, siri ni ipi inayofanya Tabora United waendelee kuwa tishio kwelikweli na kupeleka vilio kwenye timu mbalimbali. Tabora United tukiangazia na huko mitandaoni bwana, kumechafuka na watu wanaendelea kuzungumza namna gani ama jinsi gani ambavyo kwa hivi sasa unapokwenda kucheza na Tabora United unahitaji kuwa na umakini wa hali ya juu kwelikweli, na hii inatokana na namna ambavyo timu kama Azam FC iliyokuwa na wachezaji wazuri kwelikweli, lakini pia timu kama Azam ambayo wachezaji uwezo wa mmoja mmoja kama vile kina Faisal Abnel, lakini pia kina Yoro na wengineo kina Nasoro, kivipi imeweza kupoteza mchezo huu mbele ya Tabora ambayo licha ya kuwa na wachezaji ambao wana majina makubwa kwelikweli, lakini bado kilichotokea tofauti na madaraja ambayo wao yapo nayo. Lakini bwana, ndio hivyo, mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba Tabora United wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-1 wakiwa nyumbani. Hii inadhihirisha na inatuma salamu pia kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Wanacho cha kujiuliza, wana kazi ya kufanya wakati ambao wanatarajiwa kwenda kucheza mchezo dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Unaweza ukasema kwamba Tabora imekuwa ni miongoni mwa mikoa yenye bahati na kuwa na timu ambazo zimekuwa zikifanya vyema, timu Ambayo ilipanda daraja na kuja ligi kuu, watu wengi wakidhani ya kwamba huenda wakachechemea chechemea na ikaja kushuka daraja, lakini mwisho wa siku mambo yamekwenda tofauti kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu Tabora United walichokifanya ni tofauti na watu ambao wengi walikuwa wakitarajia. Tuambie maoni yako ni yapi kwenye hichi ambacho kimewakuta Azam na Tabora United ambacho wamekuwa wakikifanya. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.